Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ni siku nyingine njema tena ambayo Bwana ameifanya, ambayo tutafurahi na kushangilia uweponi mwake. Na ni furaha yangu leo tena kuwa hewani, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo umeendelea kuombea kipindi hichi kiweze kuwa hewani. Na asante kwa ajili ya sadaka zako ambazo unazituma. Asante kwa ajili ya maombi ambayo unayaomba. Mungu ninayemtumikia, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, akubariki na kukuze na kuinue katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga kutoka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Na leo tena Bwana ametupa ujumbe mwingine mzuri na wa baraka ambao unasema mteteaji wako yu hai. Mteteaji wako yu hai. Tunasoma kutoka kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 na 26, na ujumbe tunatoka hapo, na ninaamini kabisa kwamba mpaka mwisho wa kipindi hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tusome kwanza kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120, na wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wanne watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimia kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala haikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo au sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele ya Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyotia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kwamba Ni sheria ya Wamedi na Waajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninakubariki na kutukuza kwa neno hili. E Mungu, ninakusihi Bwana Mfalme mwema, bariki neno lako na kila asikiae na kuamini, Mungu mtakatifu kamponye na ukadhirike kwake kwamba ni mtetezi uliye hai. Katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo tumeomba, amen, haleluya. Sikiliza, ujumbe wa leo unasema mteteaji wangu yu hai. Mtumishi wa Bwana Ayubu ile sura ya 19 mstari wa 25 mpaka 26. Na tunaona kwamba hapa habari za mtumishi wa Bwana Danieli ni kwamba Danieli alifika mahali akawa amepandishwa, na baada ya kupandishwa wakawepo wakuu juu ya serikali ile ya Dario. Anasema kwamba ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Sasa kazi ilikuja pale alipotaka kuweka katika wakubwa wale watatu, nani awe mkubwa wao? Na ikaonekana ndani ya mtumishi wa Bwana Daniel iko roho bora ya Mungu, iko roho bora ya Mungu. Na mfalme ikampendeza kabisa. Mstari wa watatu anasema kwamba na basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimia kumweka juu ya ufalme wote. Ina maana ilikuwa baada ya mfalme, kwenye wakubwa wale watatu aliyekuwa anafuata ni Daniel, alikuwa itabidi awe ndio mkubwa chini ya mfalme. Sasa jambo hili wakalitambua wale maliwali wote kwamba sasa hapa kuna mtu anakuja kuwekwa kuwa mkubwa kuliko sisi, ambaye huyo ni Daniel. Ndipo wakatafuta hila ili kwamba wapate kumuondoa, wasijue kwamba yeye Daniel kwake mteteaji wake yu hai. Ndipo ukafika wakati ambapo walipoamua kumshtaki, mfalme alitaabika, maana alimjua Daniel, alimpenda Daniel kwamba ni mchapakazi bora, kwamba ni mfanyakazi bora, lakini namna ya kumtetea ilishindikana. Sikiliza, nataka nikupe habari njema usiku wa leo kwamba mwanadamu asipokutetea, yuko Mungu aliye hai. Yeye ndiye mteteaji aliye hai, na yeye ndiye mkombozi pale ambapo unataka kuangamizwa. Maana ukisoma Biblia ya Kiingereza inaposema juu ya mstari wa 25 kitabu cha Ayubu sura ya 19, anasema I know that my Redeemer lives and that in the end he will stand upon the earth. Najua kwamba mkombozi wangu anaishi na kwamba mwisho wa siku atasimama juu ya nchi. Kiswahili anasema kwamba lakini mimi najua mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawakujua kama mtetezi wa Daniel alikuwa yuko hai, ndipo akaazimia kwamba hapa tumwangamize. Unajua, sikiliza, huko wakati wa mafanikio, pale mafanikio yanapokuwepo, watu wanainuka na vita zao, watu wanainuka na vita zao. Kama unafaulu katika masomo, watatamani kwamba ufeli. Kama unafaulu kwenye ndoa yako, watatamani ndoa yako iharibike, muachane. Kama unafaulu katika upande wa uzao wako, unakaa vema na watoto wako, unakaa vema na wafanyakazi wenzako, unakaa vema na wafanyabiashara wenzako, watajaribu kuvuruga ili mambo yasiende sawasawa, lakini wasijue ya kwamba mtetezi wetu anaishi. Nataka nikupe habari njema usiku wa leo. Mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yu hai, mkombozi wako yu hai, naye anaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Bwana Ayubu, asili ya majaribu yake ni wivu wa shetani. Ina maana wivu wa wanadamu ulifanyika, haukuweza kufanikiwa. Wivu wa wachawi na waganga ulifanyika juu ya mtumishi wa Bwana Ayubu, haukuweza kufanikiwa. Maana mtetezi wake yu hai, mkombozi wake yu hai, na kwamba kwa sababu yu hai anaishi na bado anaweza kasimama juu ya nchi wakati wowote. Akamtetea, akamkomboa, akamtoa katika majaribu. Ndipo akaona shetani, hapa bora niingie mwenyewe, nipambane na mtumishi wa Bwana Ayubu, nipambane na mtumishi wa Bwana Ayubu. Na maelezo yake mbele za Bwana inadhihirisha kwamba alishajaribu mara kadhaa kupambana na Ayubu, lakini hakuweza, maana mtetezi wake yu hai, maana mtetezi wake Yu hai, maana mkombozi wake yu hai. Kwa hiyo hakuweza kufanikiwa. Hata mashtaka shetani anaposema mbele za Bwana, anasema kwamba tazama, si kwa sababu ya kwamba huyo Ayubu umembariki sawa sawa. Unajua, sikiliza, ukiwa na Bwana, ukiwa na huyu mtetezi aliye hai, anakubariki sawa sawa, anakubariki kweli kweli, kiasi ambacho maadui wanaposimama wanakutana na mtetezi, wanakutana na mkombozi, wanakutana na Bwana, wanashindwa kufanikiwa. Shetani anatoa mashtaka, anasema kwamba kwenye sura ile ya kwanza anasema kwamba si kwa sababu umembariki huyo Ayubu na mali zake umezilinda na umemzingira, umemwekea ukigo. Anatoa taarifa ya ulinzi uliopo ambao anapewa na yule ambaye ni mtetezi aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndipo shetani akaona bora aingie mwenyewe, na hata alipoingia baada ya kupata kibali cha kwamba roho yake usiguse, shetani aliona bora aende mwenyewe, akafanya kazi mbalimbali kupitia watu mbalimbali, akaweza kumvamia mtumishi wa Bwana Ayubu, akaharibu mali zake, akaagiza upepo, akaagiza moto, akaagiza majambazi, akaagiza maharamia, akaleta magonjwa ili kwamba mtumishi wa Bwana angamie. Lakini mtumishi wa Bwana alikuwa anajua kitu kimoja ndani ya moyo wake, anajua kwamba Mungu wake anaishi, mkombozi wake anaishi, oh, mtetezi wake yu hai. Hebu usiku wa leo geuza macho yako, toa kwenye msiba wako, toa kwenye tabu yako, toa kwenye vita yako, toa kwenye jaribu yako, toa kwenye magonjwa yako. Tazame huyu ambaye ni mtetezi, ambaye anaishi naye yu hai. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11, utaweza kuona yuko mama mmoja ambaye mama yule alifika mahali akatengenezewa mashtaka, akatengenezewa mashtaka ya kufumaniwa, akapelekwa peke yake, na wanamwambia kwamba katika sheria ya Musa mama kama huyu anapasa kupigwa mawe mpaka kufa. Je, wewe unasemaje? Ndipo mtumishi wa Bwana ambaye ni mtetezi wa wanyonge, ndipo mtumishi wa Bwana ambaye ni mkombozi wa watu waliofungwa, mtu ambaye yuko tayari, mtu wa huruma nyingi, ajuaye sikitiko. Haleluya, haleluya. Sikiliza, akamtazama yule mama akamhurumia, akatazama wale wapinzani wake akawaangalia, akaona hila ndani yao, wanatamani kumwaga damu, ni kesi ya kumsingizia, maana kama amefumaniwa, yuko wapi mwenzake aliyekuwa naye? Yuko wapi aliyekuwa akitenda naye tendo hilo? Yuko wapi? Maana yake ni kwamba hawa watu wamepanga mpango. Haleluya, haleluya. Lakini jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma ile Injili ya Yohana ile mstari wa 10 na wa 11, ninapenda andiko hilo, anasema hivi: Yesu akajiinua asimwone mtu. Ukianzia mstari wa 7 sema, nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee na hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Huyo ni mtetezi, amemtetea mama ambaye kwa katika hali ya kukaribia kufa. Yesu Kristo ni mtetezi, kwa sababu maandiko kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, habari za mama mmoja ambaye kuwa ni mke wa nabii, amepita katika mazingira mazito. Ni kwamba mdai aliyekuwa na mdai mume wake, huyu mama ameshakuwa mjane, mume amefariki tayari, na alikuwa ni mtumishi wa Mungu na hakuweza kulipa madeni. Huyu mama alipofika mahali akakuta kwamba jamaa amekuja anadai kuwachukua watoto wake kama watumwa badala ya deni lake. Yule mama akaona bora muende mtumishi wa Bwana Elisha na kusema, unajua kabisa ya kwamba mume wangu ni mcha Mungu, mume wangu ni mtumishi wa Mungu, lakini upande wa uchumi alipata shida. Sasa Bwana, mtumishi wako amefika mahali kwamba watoto wangu wataka kuchukuliwa, ninaomba Bwana unisaidie. Ndipo mtumishi wa Bwana Elisha akamuuliza, una kitu gani nyumbani? Mama akasema, nyumbani sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta. Ndipo akamwambia, nenda katafute vyombo vingi wala si vichache, na ukamimine mafuta yale, na mwisho kabisa baada ya hapo utakwenda kuuza. Mama akajaza vyombo vyake, chupa mafuta ile ikamiminika ikamiminika na haikwisha.
Mapipa na mapipa, mageleni na mageleni, makalai na makalai, yakajaa na kujaa, lakini mafuta yale hayakwisha mpaka chombo cha mwisho. Ndipo ikabidi aje kwa mtumishi wa Bwana Elisha na kusema imejaa. Akamwambia, uza wape wanayekudai, na baada ya hapo inayebaki tumia wewe na familia yako. Nataka niseme hivi na wewe mpendwa wa moyo wangu kwamba Bwana wetu huyu mtetezi, hata kama upo kwenye madeni anaweza kukutetea. Uko wakati ambapo unakata tamaa, unajitahidi kutoka kwenye madeni, lakini unapojaribu kutoka kwenye madeni ndivyo unavyozidi kuzama. Ulikuwa unadaiwa shilingi 50,000, ukakopa shilingi 50,000 nyingine ambayo imekuwa na riba shilingi 100,000. Ukatoka hapo ukatafuta tena shilingi 100,000 ambayo ina riba shilingi 100,000 nyingine. Umetoka kwenye deni la shilingi 50,000, umefika mpaka kwenye 500,000, umefika mpaka kwenye 1,000,000, lakini chanzo chake ni shilingi 50,000. Nataka nikwambie hivi, ni kweli unakwenda kwa watu unazidi kuzama. Hembu leo hii urudi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili kwamba apate kukutetea, apate kukutoa, apate kukufungua. Maana yeye pekee ndiye mteteaji, yeye pekee ndiye mkombozi. Kama alimtetea mama yule mwenye madeni akamtendea muujiza na mama akatoka, hata kwako pia inawezekana. Hebu usiku wa leo useme pamoja nami, mtetezi wangu yu hai, mkombozi wangu yu hai. Asema, I know that my Redeemer lives and that in the end he will stand upon the earth. Kwamba najua kwamba mkombozi wangu anaishi, najua kwamba mkombozi wangu yu hai, na kwamba mwisho wa siku atasimama juu ya nchi, atasimama juu ya nchi juu yako kukutetea, atasimama juu ya nchi juu yako kutetea ndoa yako, atasimama juu ya nchi kutetea familia yako, atasimama juu ya nchi kutetea uchumi wako, atasimama juu ya nchi kukutoa katika madeni. Mtazame mtetezi wako usiku wa leo, mpe nafasi mtetezi wako usiku wa leo. Sikiliza, alikuwepo mtu jina lake aitwa Hamani. Hamani, ukisoma kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 14, Hamani alifika sehemu kwamba alikuwa anapata nafasi kubwa kwa mfalme, lakini hakuridhika. Alipata wivu sababu kuna mtu mmoja jina lake anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa akisimama pale mlangoni, kila akifika pale, anapopita pale mlangoni, watu wote walimsujudia isipokuwa huyu Myahudi, huyu Muisraeli ambaye hakuwa tayari kuweza kumsujudia mtu, yeye anamsujudia Mungu aliye hai. Hivyo akapata hasira mno, akatamani kumuondoa huyu mtu, akashirikiana na mke wake, wakajaribu kuzungumza kwamba wafanyeje. Wakatengeneza mti mmoja ambao ni mkubwa, ni kama msalaba wa mikono 50, maana ulikuwa ni mrefu, kwamba atamtundika mtumishi wa Bwana Mordekai, lakini asijue kwamba Mordekai anaye mtetezi aliye hai. Unajua, ukiwa na mtetezi aliye hai, hata kama ofisini watainuka wote, ukiwa na mtetezi aliye hai atakutetea tu. Hata kama itakuwa ni shuleni watakuinukia watu, kama unaye mtetezi aliye hai atakutetea tu. Hata kama ukiwa uko katika biashara yako, watainuka watu, watafute waganga na waganguzi, watafute wachawi na wachawizi ambao watafanya kazi ya kuweza kuharibu maisha yako, lakini hawatafanikiwa, maana mtetezi wako yu hai. Kama endapo shetani alitoa mashtaka mbele za Mungu kwamba amejaribu mara kadhaa kumgusa mtumishi Bwana Ayubu, hakuweza kumgusa, maana yake mtetezi wake yu hai. Hebu usiku wa leo mtazame mtetezi aitwaye Bwana, aitwaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema, tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Haleluya, haleluya. Esther 5:13 mpaka 14. Hamani ameandaa mti, lakini jambo la ajabu, baada ya kuandaa mti, Mungu wa mbinguni yeye ambaye ni mtetezi akamnyima usingizi mfalme. Mfalme akakosa usingizi, akabaki anahangaika. Wamejaribu kumpigia nyimbo zinashindikana, wamejaribu kumpigia hadithi inashindikana. Mwisho wa siku mfalme akasikia kusukumwa kwamba atafute kitabu cha kumbukumbu ambacho kipo ndani ya ikulu cha watu waliofanya matendo makubwa ndani ya ufalme wake. Ndipo akaletewa faili lile. Alipoletewa lile faili akaanza kusoma, akamkuta mtu mmoja Mordekai alifichua siri za watu ambao walikusudia kumwangamiza mfalme. Baada ya kugundua, kabidi aulize kwamba mtu huyu baada ya kugundua siri hizo na kufichua alitendewa nini? Akaambiwa hatajatendewa kitu. Ndipo mfalme akasema kwamba basi hii siku ya kesho inabidi tushughulikie jambo hilo. Kesho yake kwenye sura ile ya 7, kesho yake tunaona kwamba mfalme anauliza, anasema kwamba yuko wapi? Kuna mnani ambaye yuko hapo sebuleni? Akasema kwamba yuko mtu anaitwa jina lake Hamani, yuko hapo mlangoni. Kufika ndani ikabidi aulize swali kwamba ehe, unafikiria tendewe nini mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimu? Alipotazama haraka haraka Hamani akajua mtu huyu atakuwa ni nani kama sio yeye. Ndipo Akapanga mambo mazuri, apewe vazi la mfalme, apewe farasi wa mfalme, alafu mtu ambaye ni mstahiki mbele ya mfalme atangulie mbele yake. Kwa akili yake na mawazo yake anajua kwamba mtu mstahiki ambaye atawekwa mbele yake atakuwa ni mtumishi wa Bwana Mordekai. Kumbe kibao kinageuka, maana mtetezi anapoingia kibao kinageuka, mambo yanabadilika. Hata kama amekupangia hila, hata kama ameweka mitego, mtego watanasa wenyewe. Hata kama amechimba shimo, shimo watatumbukia wenyewe. Hata kama amekutengenezea namna yote ya hila, hila hiyo watanasa wenyewe. Haleluya, haleluya. Ndipo ikafika mahali baada ya mambo kubadilika, sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Esther, tunaona kwamba mteteaji wake ambaye yu hai alitokeza akapata kumtetea Mordekai. Mti ambao alikuwa ameuandaa kumtundika Mordekai, matokeo yake Hamani akatundikwa mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, hebu usiku wa leo tazame huyu mtetezi ambaye yu hai, tazame mkombozi ambaye yu hai. Wakombozi wengine wanasafiri, wakombozi wengine walikuwa wanakomboa kweli, lakini mwisho wa siku walikufa, hawapo tena. Lakini mkombozi huyu yu hai hata leo. Alikufa, akazikwa na akafufuka siku ya tatu, na sasa yu hai na anaishi kwamba aendelee kuwatetea watu wake, anaishi kwamba aendelee kuwaponya watu wake, anaishi aendelee kuwafungua watu wake. Mtetezi huyu yu hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema kwenye kitabu cha Isaya sura 44 mstari wa 25, huyu mtetezi aliye hai anasema hivi, anasema nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu. Yaani pale waongo wanapopanga mipango yao, Bwana anatangua ishara hizo. Na pale ambapo waganga wanapiga manyanga yao, Bwana anawatia wazimu. Maana kila wakipiga manyanga kwamba kwa manyanga haya tulishamuondoa fulani, tulishamuua fulani, wanapokuja kwa mtu wa Mungu, Bwana anawatia wazimu, maana mambo yanakuwa yaendi. Lakini pia anasema niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Haleluya, haleluya. Hebu mtazame mkombozi usiku wa leo, hebu mtazame mtetezi usiku wa leo, na useme pamoja nami, mtetezi wangu yu hai, naye atakutetea, naye atakutoa katika teso lako, katika shida yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, jambo moja la muhimu ni kwamba mtetezi huyu, mkombozi huyu anapotokea hakuachi kama ulivyo. Lazima akutendee maajabu, lazima akutendee miujiza. Kwa mtumishi wa Bwana Danieli alipotumbukia kwenye tundu la simba, huyu mtetezi alipata kumtetea, maana simba wote ni wa kwake, yeye ndiye muumbaji. Hivyo aliyefanya vinywa vya simba vifunguke na kufunga ni yeye. Hivyo kwa mamlaka yake vinywa vilifunga, vinywa vilikakamaa. Simba wana njaa, lakini hawakuweza kula mtumishi wa Mungu, hawakuweza kumla mtumishi wa Mungu, vinywa vikafunga. Hiyo ni kazi ya mtetezi. Hebu mwalike mtetezi juu ya maisha yako, mwache aingilie katika maisha yako apate kukutetea. Alimtokea mtumishi wa Bwana Isaka alipokuwa amepata nafasi katika ile nchi ya Gerari, alifika sehemu mtetezi aliye hai akamtetea juu ya uchumi wake, uchumi wake ukapata kuponywa. Biblia yangu inasema kwamba mtumishi wa Bwana akawa mkuu sana, akawa mkuu sana katika nchi ile, wala hapakuwepo mtu mwingine kama yeye. Hata mfalme akasema, ondoka kwetu, maana una nguvu kuliko sisi. Lakini pamoja na hayo, mwisho wa siku mtumishi wa Bwana alipoondoka, akaenda mbele kidogo, akachimba visima. Alipochimba vile visima, visima vikapata baraka, vikawa vimebarikiwa na Bwana, maana mtetezi wake yu hai, akabarikiwa. Kisima cha kwanza kikiitwa Sitna, na baada ya kuitwa kisima hicho wakafika mahala wakamnyang'anya. Akachimba kisima kingine nacho wakamnyang'anya. Lakini mwisho wa siku akatokeza Bwana, akatokeza mfalme, akatokeza mteteaji aliye hai, akatokeza mkombozi, akatokeza Redeemer. Alipotokeza Redeemer, akafika mahali akamweka huru. Biblia yangu inasema kwamba akapata kisima kingine, akapata kisima kingine akaita Rehoboth. Rehoboth manake ni kwamba Bwana amenifanyia nafasi. Hebu usiku wa leo umpate Bwana akufanyie Rehoboth, ukapate nafasi katika maisha yako, ukapate nafasi kwenye ndoa yako, ukapate nafasi kwenye afya yako, ukapate nafasi kwenye huduma yako, ukapate nafasi kwenye uchumi wako, ukapate nafasi kwenye kazi yako, ukapate nafasi kwenye huduma yako, ukapate nafasi kwenye biashara yako, ukapate nafasi. Bwana akufanyie nafasi, akufanyie Rehoboth katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, alimtokea mtumishi wa Bwana Ayubu. Alipomtokea mtumishi wa Bwana Ayubu, Baada ya jaribu lake, Bwana akamfanyia nafasi. Mtumishi wa Bwana Ayubu akapata baraka mara mbili. Wakati wa kwanza alianza na kondoo 7,000, mwisho wa jaribu lake akawa na kondoo 14,000. Huyu ni Bwana wa ajabu, atende Rehobothi na kwako leo. Sikiliza, alikuwa na ng'ombe jozi 500, manake ni ng'ombe 1,000 wanafungwa wawili wawili. Baadaye akapata ng'ombe 1,000, manake ni kwamba alikuwa ni jozi 1,000, manake ni ng'ombe 2,000. Alimbaraka mara mbili. Alikuwa na ngamia 3,000, akapata mara ya pili, akapata ngamia 6,000. Alikuwa na punda 500, akapanda punda 1,000. Huyu ni Bwana wa ajabu. Unasoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ile 42 mstari wa 10 mpaka wa 12. Huyu ni Bwana wa ajabu, anaweza kukutendea hata wewe leo. Hebu mpe nafasi. Unajua, sikiliza, tatizo lako ni moja tu. Unajitahidi kwa njia zako, unajitahidi kwa fahamu zako, unajitahidi kwa maarifa yako. Hebu usiku wa leo umpe nafasi mtetezi huyu ili kwamba apate kukutetea. Umpe nafasi mkombozi huyu aingilie kati maisha yako, naye Bwana atakuinua, naye Bwana atakupa kibali, naye Bwana atakupa kufaulu, naye Bwana atakubariki, naye Bwana atakupa mafanikio, naye Bwana atakwenda kukuponya, naye atakufanya kuwa mtu mkuu, na Bwana atakubariki na kukutetea. Hata wanadamu watakapoinuka bado hawataweza, maana mtetezi wako yu hai. Haleluya, haleluya. Nataka usiku wa leo nikaombe na mtu ambaye anasema kwamba ninamhitaji huyu Mwokozi, ninamhitaji huyu mkombozi. Na njia ya kumpata mkombozi huyu ni njia ni moja tu, ni kumkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu dhambi zako na kuamua kuziacha ili mtetezi aingie kazini. Tatizo lako ni moja tu, kusali unasali kweli, kwenda kanisani unaenda kweli, nyumba ya ibada unaenda kweli, lakini tatizo hujapatana na huyu mtetezi, ndio maana hawezi kukutetea. Unajua hata wakili, mawakili wapo wengi, unaweza ukafika sehemu ukafungwa tu na mawakili wapo, hawezi kutetea. Fika sehemu, ingie mkataba naye ili kwamba aweze kukutetea. Ingia mkataba naye, ingia contract naye. Ukishaingia contract naye lazima atakutetea. Mahala pawe kukaa kizimbani anakaa yeye, mahali pawe pa kujitetea anakutetea yeye. Hebu usiku wa leo mtazame Redeemer, mtazame mkombozi, mtazame mteteaji wako, mtazame mtetezi wako, maana yu hai naye atasimama juu ya nchi ya kutetee. Mpe nafasi juu ya maisha yako, mpe nafasi juu ya ndoa yako, mpe nafasi juu ya uchumi wako, mpe nafasi ya kutetee na akusaidie. Anaweza, aliweza, anaweza na ataweza. Hebu usiku wa leo wewe ambaye unasema ninamhitaji mtetezi huyu awe pamoja nami, sema maneno haya, sema: E Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na sasa ninaamua nikupokee maishani mwangu. Ninatubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Tangia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Imekuwa. Na sasa nataka nikaombe na watu ambao wanahitaji mtetezi asimame juu ya maisha yao usiku wa leo. Mtetezi asimame juu ya magonjwa usiku wa leo. Mtetezi asimame juu ya afya yako usiku wa leo. Mtetezi asimame juu ya uchumi wako usiku wa leo. Anaweza, alitenda, anatenda. Sikiliza, wale kina Shadraka, Meshaki na Abednego walisimama katika vita yao, wakatupa kwenye tanuru la moto. Mtetezi aliingia, akaonekana kama ni mtu wa nne, akawatetea, akawakinga dhidi ya madhara ya moto, wakatoka wakiwa vizuri. Wanapenda maandiko haya, anasema kwamba hata nguo zao hazikushikwa na harufu ya moto. Inawezekana hata kwako usiku wa leo. Nataka nikaombe na wewe sasa katika shida yako, amini tu, Bwana anaweza. Weka mkono wako mahali ambapo pana shida, na kama mambo ni mengi, weka mikono yako yote kichwani. Tunakwenda kuomba sasa na Mungu anakutetea. Upo kwenye gari, upo kwenye bodaboda, basi unaweza ukawa unaendesha mkono mmoja, mkono mmoja umekamata kifuani hapo, nami nitaomba kwa ajili yako. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninamleta ndugu yangu huyu mikononi mwako. Ninakusihi Bwana, penye hasira kumbuka rehema. Wewe Bwana ndiye mteteaji wa wanyonge, wewe Bwana ndiye mtetezi dhidi ya wote ambao wanafanywa vita, na wewe ndiye Bwana wa vita. Ninakusihi Bwana, ingilia kati katika maisha ya ndugu yangu huyu. Yatosha kwa muda ambao amepita katika mateso, yatosha kwa muda ambao amepita katika matatizo. Sasa ni wakati wa kufumbuliwa. Umesema vita si vyetu bali ni vyako Bwana, na kwamba umesema utatuponya magonjwa yote, na zaidi sana unatupusha mguu wetu na kaburi, na unarejesha ujana wetu kama tai. Baba, ninakusihi Mungu mtakatifu, Kwa ajili ya ndugu yangu huyu mahali pale alipo, tazama teso lake Baba, ni wakati wa kufunguliwa. Nami nasimama kinyume na nguvu yoyote ambayo inatenda kazi juu yake, iwe ni vijidudu, iwe ni majini, iwe ni pepo, iwe ni uchawi, iwe ni nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka halali ya jina la Yesu Kristo, toka, toweka, toka, achia, toka, vunjika, toka, yeyuka, toka, mwache baba huyu, toka, mwache mama huyu, toka, mwache binti huyu, toka, mwache mtoto huyu, toka, mwache kijana huyu, toka, ache familia hiyo, toka, ache biashara hiyo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji, nguvu ya baraka inatembea kwako sasa. Mtetezi ambaye yu hai anatembea juu ya maisha yako leo, anatembea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, uwe huru, Yesu Kristo akuponya. Amen, amen, amen. Imekuwa. Nitapenda kusikia kutoka kwako kile ambacho Mungu ametenda kwako. Ninaona kabisa kuna mtu amefunguliwa. Basi tutapenda kusikia kutoka kwako. Unapotoa ushuhuda, basi Mungu anazidi kuulinda uponyaji wako, maana unashuhudia kile ambacho Bwana ametenda. Unatumia namba za simu hizi 0784 3388 38, 0784 338838. Nambari ya Voda 0767 338836, 0767 338836. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati, karibu na kwa makundi. Unapita mwanzo msikiti wa Makbel, mbele kidogo utaona kuna njia zinaachana, moja inaenda Michese, moja inaenda kwa makundi, inaenda Zahanati. Basi pale kwenye njia inaenda Zahanati, papo hapo utaona kanisa letu liko hapo. Mungu wa mbinguni akubariki na karibu sana. Na ibada zetu tunaanza saa 1, ibada ya kwanza mpaka saa 3, ibada ya pili saa 3 mpaka saa 6:30 mpaka 7. Mungu akubariki, karibu sana. Na light, kama unahitaji kupata maombezi zaidi, namba za simu ni hizo, piga, tutaendelea kuomba na wewe, na Mungu huyu wa mbinguni ambaye ni mtetezi aliye hai atakutetea na kuonekania. Ni ombi langu, Bwana akutunze, Bwana akulinde, Bwana akubariki, uwe na usiku mwema katika jina la Yesu Kristo. Uone mkono wa Bwana maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Huyu mtetezi akulinde, akutunze na kukubariki katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.